Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu sana, tuendelee kuzungumza michezo na tuzungumze kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kujiri pia kunako medani za kimichezo. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kuhusiana na kile ambacho kimsingi kinaendelea kujiri kunako taarifa hizi mbalimbali pia za kimichezo. Nayo taarifa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele na hatima yake ndani ya klabu ya Young Africans, kuna surprise kubwa sana inakuja kuhusiana na mshambuliaji huyu ambaye amekuwa na wakati bora akifanya vizuri pia kwenye mechi nyingi ambazo Yanga wamecheza msimu huu, lakini pia mashindano mbalimbali akifanya hivyo, akifunga kwenye kila shindano ambalo ameshiriki msimu huu, ikiwemo pia upande wa timu ya taifa pia kwenye kuwania kufuzu AFCON. Huyu Fiston Kalala Mayele ameendelea kuwa bora katika nafasi hiyo. Huyu ndo MVP wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania msimu uliomalizika 2020 2023 akitoa tuzo hiyo, lakini pia ni mshindi wa tuzo ya goli bora pia la msimu ambalo alilifunga dhidi ya Mtibwa Sugar, na huyu huyu ndiye mshindi pia katika kinyang'anyiro cha kumtafuta top scorer wa msimu akifungana na Seron Tibazonkiza kwenye ufungaji bora mpaka tunavyozungumza, ambapo ligi ilimalizika wote wakiwa na magoli ya kufanana, magoli 17 kila mmoja. Yako mengi ya kuzungumza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele na surprise ambayo imeandaliwa hasa na wananchi kuelekea kwenye sikukuu nyingine kwao, inawezekana kwa sababu ni mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans. Yanga watafanya mkutano mkuu siku ya Jumamosi ya tarehe 24 ni mwezi huu wa sita mwaka 2023, itakuwa ni siku ya kesho kutwa, watakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga na kupitia uchaguzi huo basi watajadili mambo mengi pia kuhusiana na klabu ya Yanga, kuhusiana na uendeshaji wa klabu ya Young Africans, kuhusiana na mipango mikakati pia ya klabu ya Yanga. Na ripoti zinaeleza ya kwamba kupitia kwenye mkutano huo inawezekana kukaja surprise hasa kuhusu Fiston Kalala Mayele kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans. Tayari klabu ya Yanga kwa ripoti ambazo nimezipata wamesha keti meza moja na Fiston Kalala Mayele, wanaendelea kuzungumza hapa na pale, wakimpa ofa ya mkataba wa miaka 2 na mshahara wa kukaribia milioni 30, ikitajwa hivyo ili aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wananchi kwa ajili ya msimu wake wa tatu. Kumbuka na misimu miwili ndani ya kikosi cha Yanga, na kama atasalia basi utakuwa ni msimu wake wa tatu pia anaitumikia klabu ya Young Africans. Na ripoti ambazo nimezipata ni kwamba mazungumzo yanaendelea kuwa vizuri. Kumbuka Fiston mara baada ya kumalizana na majukumu ya timu ya taifa alirejea nyumbani hapa Tanzania na familia yake pia, kwa maana ya mke na watoto wake wanaishi hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo alirejea na mazungumzo yanaenda vizuri, ripoti zikieleza kwamba inawezekana kufika Jumamosi kila kitu kikawa sawa, akawa ameongeza mkataba wa miaka 2, akawa ameongezewa pia donge nono kwenye mazingira hayo ya kimshahara, na wakati huo pia akatangazwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Mkutano wa wanachama uliopita wa Young Africans, Engineer Hersi Said ambaye yeye ni rais wa klabu ya Young Africans alitoa kama zawadi hivi kwa wananchi mara baada ya kumchagua. Zawadi yenyewe ilikuwa ni EPL Boy, namzungumzia Gael Bigirimana, ilikuwa ni zawadi kwa wananchi. Sifa zikawa nyingi bana, nyota wa Newcastle United ametua ndani ya ardhi ya Tanzania, stori zikawa hivyo, licha ya kwamba akufikia mafanikio na malengo ambayo watu wengi walikuwa wamejiwekea, lakini uhalisia ni kwamba ni zawadi ambayo ilitolewa na Engineer Hersi Said kuelekea kwa wananchi, na inaonekana kwamba kwenye mkutano mkuu unaokuja Young Africans pia watakuwa na mchakato wa kuhakikisha kwamba wanaitoa zawadi hiyo tena na awamu hii zawadi ikiwa ni Fiston Kalala Mayele kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kama una nyumba yako, inawezekana ikawa ni sebule, chumba chako unataka ukipendezeshe, kupata kila kitu ambacho ni kizuri pale, unataka kutengeneza vitu vizuri na vitu vingine kama hivyo, basi Mama Sabrina Fashion wanapatikana jijini Mwanza, mtaa wa Kalunta, na kila kitu kinakwenda vizuri pia. Unaweza ukapata zile duvet, ukapata mashuka, ukapata blanket, ukapata vitu vingi ambavyo vitafanya chumba kipendeze, sebule ipendeze, wewe pia upendeze, kwa sababu itakuwa imekaa sehemu ambayo imependeza, au vipi? Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, ili VOT Media. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.